Fanya kitu dada basi.
Sawa kaka, nakuja. Kaka nini kaka?
Dada. Dada. Sister, samahani, samahani. Mambo.
Safi, kwema.
Kwema. Samahani. Naomba unifungie mandazi 10 hapo.
Ah, sawa.
Asante.
Aya, sawa. Ngoja nikupe change.
Ah, no. Hiyo change chukua, baki nayo, usijali. Chukua.
Ah, asante.
Ah, usijali. Okay, samahani. Unaweza kunipatia namba ya simu tukafanya mawasiliano ya kuniletea mandazi mengine kama utojali?
Ah. Sawa.
Sawa. Nitajie?
07 10 66 55 31.
07 Asante.
Aya,
Jina lako nani?
Ah, jina langu mimi naitwa Nifa.
Nifa.
Eh.
Sawa. Asante.
Aya, asante.
Aya.
Asante.
Kaka. Kaka. Shida nini kaka? Kaka, una shida gani kaka? Eh? Shida nini kaka jamani? Eh? Umepatwa na nini kaka? Kaka jamani, kaka wangu mimi mbona hivyo? Kaka, tulia basi nikuletee hata maji unywe. Nakuletea maji ya kunywa kakaangu. Kaka, kunywa hata maji kidogo. Kidogo tu kakaangu. Kwa ajili yangu kunywa basi kaka. Kidogo tu kakaangu. Kidogo tu, tulia basi kaka, unywe maji. Kaka jamani, kunywa maji. Dada, nilikuwa huko nje naosha vyombo nikasikia mtu anakoroma, nakuja namkuta kaka ndo kama hivi.
Kaka, kwani mbona alikuwa vizuri tu?
Sielewi dada, hata maji yenyewe ameshindwa kunywa.
Kaka, ngoja nikaitwa twende hospitali kaka. Sawa.
Fanya kitu dada basi.
Sawa kaka, nakuja. Kaka nini kaka? Kaka. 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 Devota. Kaka, unanyamaza kimya. Kaka. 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 Kaka, unaniacha na Devota, mimi nitamwacha kweli kaka. Kaka, amka. Kaka, amka kaka. Kaka, mimi siwezi. Kaka, unaniacha na nani mimi? Kaka, unaniacha na nani mimi? Kaka. We kaka wewe. Kaka, unajua Devota ataendaje shule kaka, mimi siwezi.
Kaka, umeniacha. Mimi kuhusu shule ndo siendi tena.
Kaka. Kaka, amka hata mara moja. Mara hii moja tu kaka. Kaka, mimi.
Nakwambia amka kaka. Kaka, nimekuja tena hospitali kaka. Mimi ni
Dada, ina maana kaka ndo ametuacha. Yaani mama sio shule ndo siendi tena.
Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza mdogo. Nyamaza. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza. Nyamaza. Tunaweza. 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 Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
Karibu. Nini iko?
Mama, haya ni maandazi. Kuna binti ambaye nimekutana naye mtaani akiuza maandazi. Kwa hiyo yale maandazi akanivutia sana, nikayapenda mno. Kwa hiyo nikaona niyanunue mamangu, nije nyumbani hapa. Kwa hiyo yale maandazi mamangu, kawaida tu, usijali.
Hivi hii tabia kununua vitu mitaani imeanza lini? Kama ungetaka mandazi ungesema mimi ningekupikia. Hapana, acha huo uchafu.
Mama, haya ni maandazi kawaida tu. Tena kwa upendo wangu mamangu, nimenunua ya kwangu na kwako pia nimekununulia.
Hapana, usiniwekee uchafu. Sitaki kabisa. Yaani nimenunua ya kwangu na kwako umeninunulia mimi pia. Mambo yameanzia lini? Eh? Wapi tukala vitu vya mitaani sisi? Wataka tumwe matumbo? Hivi aliyepika mandazi unamfahamu vizuri? Au unajua yameandaliwa kwa mazingira gani? Ha?
Kuna ubaya?
Hapana, usile hiyo.
Mama, nakuomba nielewe. Najua sana unanipenda mwanao na kunijali. Lakini kwa hili mamangu, naomba leo niache niale hayo maandazi, please.
Hapana, sitaki ule ya mandazi. Nazungumza kama mama yako. Sitaki uchafu humu ndani na sitaki ule ya mandazi.
Devota, mimi nimejua saizi utakuwa shule mdogo wangu.
Dada, hivi unajua shule yenyewe sitaki hata kuisikia. Nimechoka kurudishwa, mara hela ya mitihani, mara sijui hela ya nini. Yaani huwezi amini toka kaka aanze kuumwa, shule sitaki kuisikia kabisa kwenye masikio yangu, yaani naichukia.
Nakuelewa mdogo wangu, kwa sababu kaka ndo mtu pekee aliokuwa anatusaidia sisi, na yeye ndo alikuwa anakusimamia wewe kuhusu shule, mahitaji yako yote, yeye ndo alikuwa anapambana. Lakini ndo hivyo, haina jinsi mdogo wangu. Kwa hata unavyoongea hivyo nakuelewa sana sana.
Wewe ndio tegemeo langu lilobaki. Naomba usilie basi.
Unajua nini mdogo wangu? Mimi sio kama nalia, ila najiuliza tu, nitaweza kuyaongoza ya maisha mimi kwa biashara hii ya maandazi, ikiwa napika kilo 2 tu na maandazi yanabaki. Ni leo tu, ni leo tu.
Ndio nimpata bahati maandazi yote yameisha. Siwezi. Najiona kabisa nakata tamaa.
Duniani kuna matajiri na maskini na wote wanaishi. Na hii yote ni mipango ya Mungu. Sisi ni kina nani?
Ni kweli mdogo wangu. Vipi? Umekunywa chai?
Hapana. Ndani hamna kitu chochote, hamna unga, hamna sukari, hamna hata kitu chochote yani. Ndio nasubiri wewe urudi ili tujue tunafanya nini.
Sawa. Chukua hii hela. Nenda kanunue mkaa, kanunue na unga nusu. Muda saizi mdogo wangu umeenda. Kwa utakavyonunua hivyo vitu, tuje tusubirie chakula cha mchana. Sawa?
Sawa dada, hamna shida.
Haya.
Hivi unakumbuka ile siku ile ambayo nimekuja na maandazi hapa nyumbani?
Lini? Aha, ile siku ile yale maandazi yako machafu machafu.
Basi mama yangu, yani huna dogo kabisa. Yaani huna dogo kabisa mama yangu.
Ulinikera ile siku ile. Yaani mtu si unakuwa karimu. Si unakuwa na akili gani muda mwingine? Ni siku ile nikasirika ile. Hey, hujajua tu.
Ah,
Haya, lete utamu wa maandazi.
Mama sita jinsi sabiti nikuzoee tu mama yangu, maana mambo yako hatari. Iko hivi mama, niko serious. Yaani kiukweli kabisa ile siku ambayo nimerudi nyumbani na maandazi, yule binti ambaye muuza maandazi nikutana naye nilipomuona hivi, yani katokea kunivutia sana. Nimempenda sana mama yangu, nisamee tu bure. Yaani naona kabisa yule binti anafaa mimi nimuoe.
Alhamdulillah rabbil alamin, asante Mungu. Makarimu mimi. Karimu mwanangu, katika siku zote. Yaani leo umeongea neno kabisa limeniingia katika moyo kabisa nalisikia hapa. Yaani inawezekana kabisa mkuu wangu mlete hapa, nije kumuona mapema, tena umuoe kabisa.
Limeisha.
Asante jamani, mtu bibi mimi jamani. Yaani ili swala alifikiria kila siku kichwani kwangu. Yaani leo umeongea mwenyewe, fanya haraka.
Dada, simu yako inaita.
Nani wanapiga?
Hata sijui namba imekuja tupu. Pokea.
Halo. Safi kwema. Nzuri. Nime kumbukumbu sasa ndo wewe ndo yule au yule ulonipa 5,000 usiku hujachukua chenji? Bila shaka unaulizia maandazi. Nakusikiliza. Sasa kakaangu, wewe ndo siku ya kwanza kuonana na mimi. Mimi unijui na mimi wewe sikujui. Unakurupukaje kusema kwamba eti umenipenda kweli? Kwa hili sitaweza kulijibia kwa leo. Tuliongelee siku nyingine tafadhali.
Sawa, naomba usijali.
Sawa, nimekuelewa. Haya.
Salama ndugu yangu, mbona kama una wasiwasi?
Hamna. Ni salama tusema kuna mkaka nilimuuzia maandazi juzi hapa. Sasa alichukua namba yangu ndo akanipigia.
Sawa.
Haya basi ngoja niende nani.
Haya
Nyumbani hapa. Haya.
Baby, baby, baby. Unaenda wapi sasa jamani?
Sasa hapa mimi nakaa nafanya nini? Wewe nimekuja hapa nakwambia hivi nifosie mazingira ili mambo yangu yakakae sawa. Unaniambia daddy, daddy, daddy atafanya nini? Oya mimi najikataa.
Hapana mpenzi wangu, nimeongea na daddy hapa. Ameniambia ipo kwenye kikao, akitoka ananitumia.
Wasikia wewe. Hii nakupa kodi. Sawa? Nakupa siku hii moja tu. Kwangu mimi penzi pesa. Mengine huwaga simaindishi. Tili tala hula hula tuondoke.
Wewe umekasirika mpenzi wangu.